Hello guys, how are you? Mentor and instructor Elisha Elia. Yeah, natamani niwape taarifa nzuri sana kwamba leo hii saa 10 tutakuwa na semina ndogo ya maelekezo. Tutaelekezana mambo mengi. Natamani kila mtu ajue kufanya vitu. Kitu cha kwanza natamani wote tuijue nini hii cryptocurrency. I know unaweza ukawa umeshaanza kufanya lakini bado hujaijua vizuri, hata kuielezea uwezi. Japo business yetu haihitaji kumwelezea mtu, cause you make money yourself, una stay ndani mwenyewe na unatengeneza pesa. Ila tutaenda kueleweshana vizuri nini maana ya cryptocurrency. Najua kila mtu anayo Trust Wallet, najua kila mtu anayo Hotbit, najua kila mtu anayo Binance. Sasa katika zote hizo tulizo nazo, nataka nikawaelekeze jinsi ya kuzitumia zote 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 zote. Japokuwa kitu cha msingi nitakachowafundisha, nitawafundisha kuhold, nitawafundisha kutrade direct. It means that unaweza ukainvest saizi mchana, jioni unafanya withdraw. Each and everything nitawafundisha. Lakini pia sitawafundisha tu kununua, nitawafundisha kununua coin za pre-sale. Pre-sale, yani coin ambazo hazijaingia sokoni, tunazinunua kwa kutumia link, kwa kuclaim. Nitawaelekeza na jinsi ya kuadd token. Lakini kitu kingine ambacho nitakawafundisha kwa pamoja, tutawafundisha kitu kinachoitwa coin analysis, jinsi za kuzichambua coin na kuzijua coin ili ujue ninunue ipi na niache ipi. Hapo hapo kwenye coin analysis nitawafundisha jinsi ya kununua coin ambazo hazijaingia sokoni kwa kuhold kwenye Trust Wallet, lakini nitawafundisha jinsi ya kuzinunua coin ambazo zipo sokoni na zinaonekana zinapanda kwa spidi. Tofautisha, sio kutrade, kununua ambazo zipo sokoni, tunazinunua wakati bado zina sifuri sifuri nyingi hivyo hivyo, tunazihold Trust Wallet very simply. Wakati huo tunajua kwamba inakuwa inasoma, inakuwa ni nzuri kwa sababu inavyoongezeka kupanda unaiona moja kwa moja, hela inasoma direct. Baada ya hapo nitafundisha jinsi ya kutrade kwa kutumia Hotbit, nitafundisha jinsi ya kutrade kwa kutumia Binance. All in all tunatakiwa to make money. Tunatakiwa to make nini? Money. Kwa naomba kila mtu awe online muda huo. Na nataka tuwe active kwenye group. Ikifika saa 10 kasoro dakika 20, wote tuwe active ili niwe najua nafanya kitu gani na kwa manufaa ya wote. That is good. Kuna aina nyingi za coin ambazo kwa mtu akiwa nazo ndani ya miezi miwili au miwili na nusu au mitatu, ana uwezo wa kuwa rich, ana uwezo wa kubadilisha historia angalau hata ndogo kwenye maisha, hata kama sio historia kubwa. Yeah. Kwa zipo aina hizo za coin na nadhani wale waliokuwa karibu sana mimi wameshaona hata kwenye dashboard zangu nimezijaza sana. Kuna hii coin inaitwa Flea Coin, kuna coin moja inaitwa SafeMoon, yeah, kuna coin inaitwa Shiba Inu. Yeah, zote hizo ni coin za kuchukua. Lakini pia kuna Safe Mars, zote ni coin ambazo tunatakiwa tuwe nacho. Kuna BTT na coin nyingine. Hizo ni za kuhold ambazo tayari ziko sokoni. Ukihold hizo, ndugu yangu, wewe unakaa unanenepa, unang'aa, unapendeza, huwezi kukonda. Kwa hiyo naomba ikifika muda huo wote tuwe online. God bless you na inahitaji good implementation.